Kijiji cha Kisukioni, eneo bunge la Matungulu, utakutana na Ann Musau, mwalimu mstaafu ambaye ameamua kuchangia katika jamii kwa kuwakuza na kuwanasihi wasichana wadogo ili kutimiza ndoto zao.
I got interested in girls' lives because I went to the hospital, to the nearby hospital. I saw girls carrying small babies, small girls. I thought the children, the babies belonged to their parents, but I learned that the babies were theirs. Very young girls.
She's basically not our real mother, but to us we take her as our mom because she has nurtured us in various ways. She has been providing us with some necessities, girl child necessities. She has also been teaching us on various activities like cooking.
Utashi mkubwa unaochochewa na umaskini katika familia husika ndivyo vimemfanya Ann kuchukua hatua nyingine, angalau kuokoa kizazi cha kesho.
I thought that if I talk to the girls, because their parents have not learned a lot, maybe they'll change, they'll have a different attitude towards education and the behaviors around here. I don't like them. I did not like them because the girls and the boys had no good behavior.
Mimba za mapema zikimwatua moyo na hasa akawaleta pamoja wasichana hao wadogo ambao huachwa solemba baada ya kutendewa unyama, na ameubeba mzigo huo peke yake.
These are unwanted pregnancies. Sometimes they have, some of them can have even more than one child. And the brothers and the parents will not be happy with them. And maybe these girls will be pushed to the town center there. If you go to that town center, you will be surprised because single mothers, many single mothers are living in the market with their girls.
Huku akiwaomba wahisani kuingilia kati na kupiga jeki juhudi kama hizi, anasema ni wakati wazazi wamakinike kuwalea wanao kwa misingi inayofaa. Wengi ambao wamesaidiwa kutokana na mpango huu wa Ann wanasema wana matumaini kwamba siku za halafu zitawafaa sasa na kuepuka upweke.
Our biological parents have accepted it because here we are being taught things that our real parents cannot teach us. We have been told that some necessities that our parents can't provide at sometimes. At sometimes when our parents have nothing, here we gain something.
I felt she needed my support alongside other family members as we bring them on along, on board.
Mimba za mapema ni suala ambalo limezungumzwa kwa mikao mingi, huku maelfu ya watoto kutoka familia maskini nchini wakijipata pabaya baada ya kudanganywa na wasiowajali.
I talked to them as a mother, as a grandmother, and in profession. I feel great, I feel happy, and I pray to God that these girls pursue all their needs and they succeed in their studies.